Na tulielezwa baadhi ya wachimbaji wadogo katika mgodi wa dhahabu uliopo Magunga wilayani Butiama mkoani Mara wameiomba serikali waruhusu kuendelea na shughuli za uchimbaji kutokana na kukabiliwa na hali ngumu ya kimaisha. Ombi la wachimbaji hao limekuja ikiwa ni miezi 6 tangu serikali ilipofunga mgodi huo kufuatia janga la watu 6 kupoteza maisha baada ya kuangukiwa na kifusi katika machimbo hayo. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika eneo la Buhemba ambapo tunashuhudia wachimbaji wadogo wakiwa wamebeba mabango mbele ya waandishi wa habari. Lengo lilikuwa ni kufikisha ujumbe unaotaka kuruhusiwa kuendelea na shughuli za uchimbaji kufuatia zuio lililowekwa na mkuu wa mkoa wa Mara likiwataka wachimbaji hao kusitisha shughuli zao mpaka pale utaratibu wa kunusuru na majanga ya mara kwa mara utakapowekwa.
Serikali haiko tayari kupoteza Mtanzania hata mmoja. Naagiza vyombo vya ulinzi na usalama visimamie zoezi la kuzuia uwepo wa uchimbaji kwenye eneo hili la Magunga.
Je, kufungwa kwa shughuli za mgodi huo kumewaathiri vipi wananchi hawa?
Sisi tunaishi kwa kutangatanga kweli. Na kutaka tukahamisha watoto, tunaona watoto hawatasoma, tunabaki ni kuhangaika. Tungeomba Magufuli atufungulie mgodi ili tuweze kusomesha watoto na tuweze kula. Tunalala njaa, tunashinda njaa.
Tangia hapo mwezi wa pili mpaka leo, huu ni mwezi wa 8. Kila tunapozunguka huku tunaambiwa subiri Jumatatu, kila tunapozunguka tunaambiwa Jumatatu. Lakini tumegundua katika utafiti wetu kwamba kuna masonko vigogo wenye hela zao wanataka wahodhi maeneo yetu.
Angalia kwenye mabanda hapo tunapoishi, tunaishi kwa shida kulingana na ugumu wa maisha tulionao hapa mgodini. Watoto watashindwa kufanya hata mitihani. Haya wakina mama sasa hivi humu tunataabika, tunalala bila kula. Ni kwa nini mgodi usifunguliwe?
Februari 5 na Februari 28 mwaka huu ni siku ambazo zinabeba historia kubwa kwa wakazi wa Buhemba. Bado wachimbaji wanaokadiriwa kufikia 6 kupoteza maisha na wengine kupata majeraha ya kudumu kwa kuangukiwa na kifusi. Ahmad Nandonde, Channel 10, Butiama.
Na kutoka Butiama.